Ya Bwana Yesu asifiwe. Mpenzi mtazamaji wa TV pendwa ya Habari Maalum, lakini kipindi chako pendwa cha DBS. DBS neno ni kifupi cha neno Discover Bible Study, yani kujifunza kwa kugundua. Niko mbele yako mwongozaji wa kipindi hiki Pastor Kazi kutokea madhabahu ya TAG Shiloh Mission Center. Lakini leo nina wageni ambao baadaye nitawapa nafasi, watajitambulisha, watakusalimia, tujue tuna nani na nani. Na kama unanifuatilia, hebu watumie ujumbe wenzako, na chini ya kamera hapo kutakuwa na namba zinapita, utatuma ujumbe wako namna gani kipindi hiki kinakubariki, kinakuvusha, kinakufundisha. Lakini kuna kamsemo kanasema hivi, kizuri kula na wenzako. Kizuri kula na wenzako. Kipindi hiki kimelenga kuwavusha watu kutoka Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania, kwa sababu mambo mazuri yanakuja. Nataka nikukaribishie wageni ambao tunao katika kipindi hiki cha leo cha DBS. Watakusalimia, watakwambia wao ni akina nani, wametokea wapi. Asante sana, nikukaribishe sasa. Naye mtumishi wa Mungu hapa umependeza kweli kweli.
Amen.
Karibu, tuambie wewe ni nani na umetokea wapi, na baadaye mtumishi wa Mungu pale katikati na mwingia pale pembeni amepiga tai nyekundu kabisa, ishara ya damu ya Yesu. Leo patachimbika.
Kwanza nashukuru kuniambia nimependeza.
Yeah.
Maana nimemaliza kuvaa nafsi yangu ili niambia umependeza. Alafu mama watoto naye umependeza.
Akasema umependeza.
Alafu na wewe sasa ni utatu mtakatifu.
Halo.
Naitwa Mchungaji Vedasto Mbamanyire kutoka Pentecostal Agizo Kuu Lukunai. Nikukaribishe kwenye DBS. Mungu akubariki sana, utapata mambo mazuri hapa na tuko pamoja. Karibu.
Amen. Basi ndugu mtazamaji, ubarikiwe sana kwa ajili ya utazamaji mzuri wa kipindi hiki. Kwa majina naitwa Pastor Emmanuel Francis Masanja, natokea TAG Simba wa Yuda pale Sakwiluni. Mungu akubariki sana.
Amina. Bwana Yesu asifiwe, ndugu mtazamaji wa kipindi chako pendwa cha DBS. Naam, kwa majina naitwa Mchungaji Wilson Chiusa. Napatikana Mtoni Kijichi, kanisa la Penueli Full Salvation. Tupo kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Naomba uende pamoja nasi, hautabaki kama ulivyo. Amen.
Asante sana mpenzi wangu mtazamaji wa kipindi chako pendwa cha DBS. Ulikuwa ni utambulisho wa watumishi wa Mungu ambao tunao ndani ya mjengo ili kukuletea mada leo au uchambuzi juu ya kifungu ambacho tutakiangalia leo. Bila kupoteza muda, najua umeketi hapo nyumbani kwako kwenye chombo chako cha usafiri au unatufuatia kwa njia ya YouTube. Naomba utulie, utasikia kwa makini kifungu ambacho tunaenda kukichambua leo, na unaruhusiwa kutuma ujumbe wako, nini umegundua, nini umejifunza, lakini maoni yako, wapi tuboreshe, wapi tuongeze, wapi tupunguze. Lengo ni kujifunza kwa kugundua. Kuna mahali Yesu akasema, mkikaa katika neno langu mtakuwa wanafunzi wangu kweli kweli, tena mtaifahamu kweli, na hiyo kweli itawaweka huru. Kwa lengo la kipindi hiki cha DBS ni watu kupokea uhuru, kupata maarifa, ufahamu, uelewa. Hosea 4:6 anasema watu wangu wanafanyaje?
Wanaangamizwa
Wanaangamizwa kwa kukosa nini?
maarifa.
Kwa lengo la DBS, nataka huu ni mgodi wa kuzalisha shule, maarifa, ili usiangamie. Kwa nini? Tunajifunza kwa kugundua, sio kupita tu, tunasoma na tunaangalia. Sasa vichwa vinne vyote hivi tushindwe kuleta majibu hapa? Haiwezekaniki. Sasa tuangalie kifungu cha leo.
Alafu watumishi wa Mungu watatuambia nini wamegundua, nini wamejifunza, nini wameona. Fuatana na sisi. Ni kitabu cha Mathayo sura ile ya 19 mstari wake wa kwanza mpaka ule wa 12. Kitabu cha Mathayo, Mathayo mtakatifu, Injili ya Mathayo sura ya 19 mstari wa kwanza mpaka wa 12. Nitausoma hiyo sura, nitaisoma kama ilivyoandikwa. Sikiliza kwa makini. Nasema, ikawa Yesu alipomaliza maneno hayo, akatoka Galilaya akafika mipaka ya Uyahudi ng'ambo ya Yordani. Makutano wengi wakamfuata, akawaponya huko. Mstari wa 3, basi Mafarisayo wakamwendea wakamjaribu, wakamwambia, je, ni halali mtu kumwacha mkewe kwa kila sababu? Utata umeanza. Mstari wa 4, akajibu akawaambia, hamkusoma ya kwamba yeye aliyewaumba mwanzo aliwaumba mtu mume na mtu mke? Akasema, kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe, na hao wawili hawatakuwa mwili mmoja. Yesu naye anawajibu kwa maswali. Mstari wa 6, hata wamekuwa si wawili tena, bali mwili mmoja. Basi aliyowaunganisha Mungu, mwanadamu asiwatenganishe. Mstari wa 7, wakamwambia, jinsi gani basi Musa aliamuru kumpa hati ya talaka na kumwacha? Akawaambia, Musa kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu aliwapa ruhusa kuwaacha wake zenu, lakini tangu mwanzo haikuwa hivi. Mstari wa 9, nami nawaambia ninyi, kila mtu atakayemwacha mkewe isipokuwa ni kwa sababu ya uasherati, akaoa mwingine, azini, naye amoaye yule aliyeachwa azini. Mkorogo. 10, wanafunzi wake wakamwambia, mambo ya mtu na mkewe yakiwa hivyo, haifai kuoa. Lakini yeye akawaambia, si wote wawezao kulipokea neno hili, ila wale waliojaliwa. Okay. 12 na mwisho, maana wako matowashi waliozaliwa hali hiyo toka matumboni mwa mama zao, tena wako matowashi waliofanywa na watu kuwa matowashi, tena wako matowashi waliojifanya kuwa matowashi kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Awezaye kulipokea neno hili na alipokee. Watumishi wa Mungu, Yesu apewe sifa.
Amen.
Hebu mvuteni hewa kidogo, mpumue kidogo, kwa sababu mwenye kulipokea neno hili
Kalipokea.
Alipokea.
na alipokee.
Wewe unalipokea?
Yesu amesema alipokee, mwenye kulipokea.
Mwenye kulipokea ni hali hapo. Mwenye kulipokea.
Vedasto, wewe unalipokea?
Mwenye kulipokea na alipokee.
Una
Mimi nalipokea.
Yesu, madam Yesu amesema na mimi nalipokea.
Lakini mwenye kulipokea.
Pastor Masanja, vipi unalipokea hilo?
Nilishalipokea.
Aha.
Nishalipokea muda.
Kamanda Wilson, mwenye kulipokea na vipi?
Naam, naam. Mimi nimelipokea kwa sababu halijaanzishwa na mtu, limeanzishwa na Mungu. Kwa linalotoka kwa Mungu lina uwezesho wa mwenyewe aliyelianzisha.
Ndani yake lina neema ya kuwezeshwa.
Lina neema ya kuwezeshwa.
Tena anasema awezaye kulipokea neno.
Awezaye
Awezaye. Kama uwezi usilipokee.
Hata hiyo kuweza.
Na kama unaweza Ulipokee na
Maana yake hakuna kumlaumu. Mwenye umesema naweza, likudondokea mbele
wewe unaweza.
Amen.
usianze kulia, ukaita maji ima, ukaita maji mama nakufa.
Awezaye kama uwezo.
Mpenzi mtazamaji, Mwokozi anasema awezaye kulipokea neno hili nafanyaje?
Alipokea.
Na alipokee. Sasa nataka tuanze, ni kama tunachokoza kwa sababu mada hii ina mambo mengi, ina mada zaidi ya mada kama 10 ndani.
Mm.
Kwa hiyo tutakuwa na series za kutosha hapa. Natamani tusiwe na haraka sana.
Mm.
Tusiwe na haraka sana. Lengo watu waelewe, watu wavuke. Na mpenzi mtazamaji unayefuatia kipindi hiki, usisite kutuma ujumbe wako. Lakini kama ni mtumishi unaangalia na ungependa kushiriki kipindi hiki, kwamba na mimi mchungaji kazi, mwendesha kipindi hicho, na mimi naomba wiki ijayo na mimi nije, tuma ujumbe wako.
Wiki ijayo.
Nitakupa namba ya mwendesha kipindi, utatuma namba yako, ujumbe wako kwamba natamani na mimi nishiriki, nina kitu cha kusema kwenye hiyo mada. Na hapa kwenye hivi vitu utaona watumishi wengi mbalimbali, watakuja maaskofu, watakuja wainjilisti, walimu, utawasikiliza. Utakuwa unaona sura mbalimbali mahali hapa. Sisi tumekuja hapa kama Yohana Mbatizaji kufanya nini? Kutengeneza nini?
Njia.
Kutengeneza njia. Lakini sura hizi utaziona sana, maana hawa ndio wajenga msingi. Bwana apewe sifa.
Amen.
Jamani, nataka sasa tuangalie kifungu hiki Vedasto kinasema nini?
Na kabla hatujaona kinasema nini, anaambiwa nani?
Anaambiwa nani?
Maana tumeanza mstari wa kwanza, anasema ikawa Yesu alipomaliza maneno hayo, akatoka Galilaya akafika mipaka ya Uyahudi ng'ambo ya Yordani, maana akavuka. Makutano mengi wakamfuata, akawaponya huko. Waliomfuata walihitaji uponyaji, lakini kundi analozungumza nalo hapa ni kundi ambalo kwanza lilikuwa linampinga na lilikuwa likubali mafundisho yake na lilikuwa linasimamia Torati na kumtafuta namna ya kumshtaki kwamba anakosea.
Mm. Mm. Mm.
Yaani wanamfuata kwa lengo la kuangalia makosa.
Yaani lengo lao walikuwa waendi kwa Yesu kwa ajili ya kujifunza.
Tafuta ubaya.
Kwa hiyo unataka kutuambia wewe umeona nini? Umeona kuna kundi ambalo limemfuata Yesu kwa changamoto, lakini ndani ya hilo kundi kulikuwa na watu ambao wana lengo la kimkakati kuangalia makosa.
Ukisoma huku Galilaya kuna watu waliachana naye. Hapa akapata makutano wakaponywa.
Huko tutafika.
Baada ya kuponywa, baada hapa nilivyoona hawa, huu mstari wa 3.
Nataka tu kwa dakika kama moja utuambie wewe umeona nini? Kwa sababu tutaingia baadaye. Umeona nini?
Mm.
Basi Mafarisayo wakamwendea wakamjaribu. Si ndio? Wakafanya nini? Wakamwambia, je, ni halali mtu kumwacha mkewe kwa kila sababu? Kwa hiyo hawa walikuwa wanamjaribu. Kwa hiyo ninachokiona hapa, kuna siri iliyokuwepo ndani ya mioyo ya Wafarisayo ambao waliitafuta.
Kwa hiyo Vedasto anasema ameona Mafarisayo.
Hapa Mafarisayo.
Akawachungulia Mafarisayo hapo.
Kwa hiyo huenda na tunapo hiki kipindi pia tunaweza tukawapata Mafarisayo na wakuponywa tukawapata, na wafuasi ndio makutano
Mafarisayo tukawapata.
Mm.
tukawapata.
Na Farisayo maana yake yeye haangalii nzuri, anatafuta mabaya.
Anatafuta akosoe.
Mm.
Wako kimtego.
Wako kimtego.
Na kuna watu ambao kazi yao anakuuliza swali lakini lengo sio kujifunza.
Mm.
Yaani ana majibu ya kijinga na anajua tayari haya ndio majibu, kumbe amekosea.
Amekosea.
Na haulizi kujifunza, ana lengo la kuharibu.
Na ndio maana unaona Yesu hakuwapeleka kwa huyu, akawapeleka kwa Musa.
Kaona Mafarisayo.
Amen.
Pastor Masanja, wewe umeona nini?
Mimi nikiangalia watu wa Mungu ni kwamba hawa waangalia makosa na walivyokuwa naangalia makosa kwamba tuulize swali labda atakosea na yeye, lakini katika kuangalia wanachunguza kwamba atakosea wapi wamkamate. Lakini ukiangalia ndani hapa ina maana tu walikuwa na wengine mle tena nao kundi la pili walikuwa na tamaa zao kama ilivyo sasa. Mtu anachukua mke anataka aoe labda kwa tamaa, kumbe ni kitu ambacho kiko ndani ambacho amekianzisha Mungu mwenyewe, sio cha kujaribu.
Kwa Masanja hapo unataka kutuambia kwenye hiki kifungu kinasema umeona nini? Huyu ameona kwa mbali, ameona kuna Mafarisayo. Kwa sababu tutarudi baadaye kuwachambua hao Mafarisayo. Nataka kwanza tuangalie umeona nini kwenye hicho kifungu, ili baadaye tutakuja kuangalia sasa kwenye hicho kifungu ulichokiona kinasema nini, umegundua nini. Hapo ndo utakuwa na dakika za kuchambua
Mimi nilichotafuta, nilichokiona humu ndani ni kwamba kuna kundi kubwa ambalo walikuwa na nia zao, na nikaona sasa kwa sababu ya nia zao walikuwa wanataka wahalalishiwe kitu kutoka kwenye nia zao,
ulichokiona hapo. Wanatafuta uhalali kwa mambo yao.
kwa mambo yao, sio kwa maendeleo ya wengine.
Asante Pastor Masanja. Anasema kuna watu wana vitu vyao wameving'ang'ania, kwa wanataka tu vihalalishwe. Utatuambia baadaye. Shikilia hapo hapo kitu gani ambacho walitaka uhalalishiwe, utatuambia ni kipi hicho. Pastor Wilson, baba, hiki kifungu kinasema nini?
Na. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Umeona nini hapo?
Kwa upande wangu kwa kweli nimeona vitu viwili. Kwanza nimeona makundi mawili. Kuna makutano mengi ambao walimfuata na akawaponya, na lakini pia nimeona Mafarisayo ambao pia walimwendea wakimjaribu.
Yeye kaona makundi mawili.
Kwa hiyo hii ipo hata katika makusanyiko tunayochunga. Kuna watu wanaokuja wanakuja wapone, si tu kupona ugonjwa, wengine wanataka wapone hata maisha yao, lakini wengine wanakuja tu hivi, yule anafundishaje?
Kwa kundi la kwanza wagonjwa. Ndio, wamechoka.
Ni watu ambao wanakuja kuangalia makosa. Kwa hiyo mtazamaji, unapokwenda kwa Yesu usiende kwa ajili ya kuangalia makosa Yesu, nenda kwa ajili ya kutafuta uponyaji. Naamini kipindi hiki utakwenda kupona na ndoa nyingi zitapona kwa jina la Yesu. Amen.
Kuna kitu amegusia hapo, yani ametimishia na ndoa nyingi.
Zitapona.
Maana yake umeona ndoa hapo.
Ehe, ndoa nimeona, maana hapa walikuwa wanazunguka lakini
Kaniambia kaona mambo mangapi? Kaona wagonjwa wanaofuata Yesu kuponywa, lakini anaona wakosa, yani ambao kundi ambao inafuata kwenda kuona makosa.
Yaani lengo lao.
Lakini chorus anahitimisha kuna watu ambao wanataka kuponywa nini? Ndoa. Kwa jambo la tatu umeona kuna ndoa hapo.
Ndoa. Ehe. Na hata hivyo, kwa sababu tutazungumza hiyo, kuna watu wanaokwenda kwa Yesu na ndoa zao zipone, wengine wanakwenda tele, wana maamuzi, wana sheria zao.
Kwa umeona kuna ndoa kwenye kifungu, kuna ndoa hapa.
Zipo ndoa. Sasa amen.
Nitakurudia hapo kwenye ndoa. Tutaanzia hapo.
Amen.
Masanja amesema kuna ameona nia, kuna watu wana nia za hovyo wamemfuata Yesu akiwa na mtazamo.
Nia zao.
Amen.
Kamanda hapa naye Vedasto kuna kitu amekiona. Kamchungulia Farisayo. Farisayo. Na anasema yawezekana hata kwenye watazamaji hapa tutapambana na Mafarisayo.
Lakini mimi naamini hawapo. Au mpo?
Kilichoandikwa ukose Mafarisayo.
Kwenye makutano ya Yesu Mafarisayo hawakosi.
Hawakosi. Farisayo lazima awe.
Ameongea Wilson hapa, anasema kuna mtu anakuja kwenye kusanyiko anasema usije kuangalia makosa. Kwa mwingine anakuja ibadani kwako,
Taka kujua tu.
Ibadani,
unafikiri kaja kuabudu, kumbe ametumwa kimkakati, kaangalie.
Wakala.
Paulo akasema wengine hawakuwa wa kwetu, ila wakuja kwetu wauchunguze uhuru wetu.
Yaani anakuwa kwenye kanisa ambalo unachunga, kumbe ametumwa kimkakati.
Mimi kuja.
Kamwangalia pasta kazi. Nini pale? Kuna maajabu gani?
Huduma hii. Na wao hawatoaji
Mpenzi mtazamaji, na mimi nitangaze, njoo. Njoo. Watakuja kwa njia ngapi?
moja.
Alafu kwa njia saba?
Watatawanyika.
Mimi wakija watatawanyika, ila tawageuza.
Si imeandikwa? Si kimeandikwa, si amekuja kwa nia mbaya kukuumiza.
Watatawanyika kwa njia.
Sasa kwenye kutawanyika huko si kugeuzwa huko, mwingine kukufa nani?
Twende huko.
Sasa tulikuwa tunaangalia kifungu kinasema nini au umeona nini? Jambo la pili nataka tuangalie ili baadaye sasa hapo tunachokoza. Mpenzi mtazamaji, tuma ujumbe wako. Tunapoendelea na hii mada, nini unabarikiwa kwacho? Jambo la pili, katika kifungu hiki ambacho tumekisoma cha Mathayo 19:1 mpaka 12, umegundua nini? Na hapo ndo mzizi wa DBS, Discover Bible Study, kujifunza kwa kugundua. Baada ya kusoma hiki kifungu umegundua nini? Nitakupa dakika 3.5, utaongea ulichokigundua, Pastor Masanja dakika 3.5 utaongea ulichokigundua. Pastor versus dakika 3 na nini?
Na. Musa.
Alafu baadaye nitauliza maswali kwenye hicho ambacho umekichambua kwa saa, utakijibu kwa dakika 1.5. Kwa hiyo zinakuwa dakika 5.
Amen.
Maana unazo dakika 5 za kudadavua na kujibu. Dakika 1.5.
Amen.
Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nirudi hapo nilivyoanza kwa Mafarisayo. Sawa tatu, basi Mafarisayo wakamwendea wakamjaribu wakimwambia, je, ni halali mtu kumwacha mkewe kwa kila sababu?
Kuna kumwacha tena mke pale.
Kwa kila sababu.
Sababu Mafarisayo wanatafuta sababu za kumwacha mke.
Akajibu akawaambia, hamkusoma ya kwamba yeye aliyewaumba mwanzo aliwaumba mtu mume na mtu mke? Umenielewa? Maanake Yesu anawapeleka hakuna sababu. Jibu la kwanza la Yesu linaonyesha hakuna nini? Hakuna sababu. Likazalishwa swali lingine, akasema kwa sababu hiyo mtu atamwacha nani? Babaye na mamaye, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Hata wamekuwa si wawili tena, bali mwili mmoja. Basi aliyewaunganisha Mungu, mwanadamu asifanye nini? Asiwatenganishe. Hawa wawili hawa.
Ndio.
Sasa saba wakamwambia, jinsi gani basi Musa aliamuru kumpa hati ya talaka na kumwacha? Kumbe Musa ndiye aliyeamuru.
Kwa nini umegundua nini hapo?
Hapo nagundua talaka haukuwa mpango wa Mungu, ila ni Musa.
Kwenye hiki kifungu unaona Mafarisayo, maana hoja yako mwanzo ulisema umeona Mafarisayo.
Hao Mafarisayo walichokuwa wanakitafuta uhalali wa talaka wa kumwacha mke
Kwa Mafarisayo wanatafuta uhalali wa kumwacha mke. Mpenzi mtazamaji, naomba umeze mate kidogo. Leo kuna wimbi kubwa la talaka kwa washirika, kwa
Amen.
na makanisani
watumishi, na wanahalalisha kabisa. Mtu kafunga ndoa, anaacha kifaa, anachukua kifaa. Hii imekaje hii?
Tunarudi hapo
Ulisema mwanzo kwamba tutawapata Mafarisayo,
hao na shida iliyokuwepo
na wengi wanasema kwa andiko hili eti Yesu aliruhusu nini?
talaka.
Talaka. Tutaenda
Akasema ni kwa mstari wa ngapi? Akawambia Musa, kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu aliwapa ruhusa kumwacha wake zenu, lakini tangu mwanzo haikuwa hivi. Maana hawa watu wenye hizo roho za Kifarisayo, wenye torati yao, walikuwa ni wagumu wa nini? Wa mioyo. Kwa mfano, kuna sheria za nchi. Sisi Wakristo ndoa yetu ni mke huyu mmoja, na tuna kusaini cheti changu pale, kuna ndoa karibu tatu. Huenda inaweza ikawa ya wake wengi, labda ndoa ni ya kimila, sio ya nini, uona ya mke mmoja. Lakini mnapofika hatua nyie mlikuwa na ndoa ya mke huyu mmoja, serikali imetoa ruhusa ya kuvunja ndoa, sio Mungu wala sio nini, sio kanisa, ila serikali. Kwa nini? Wao wanaona badala ya kuwaacha hawa watu wakauana wakaleta madhara, kwa sheria za nchi tufanye nini?
Unataka kutuambia baadaye hii mada itaendelea.
Sasa
Kuna jambo limeibuka hapa la talaka, kuachana. Na hapo nazungumzia madhara ya talaka.
hapa ndio tunarudi kwa Musa na nani? Mwanzo haikuwa hivi. Kwa hiyo Musa hapa alienda kama serikali, walikuwa wanatafuta uhalali kwa Mungu wa kuacha mke, yeye akawapeleka kwa Mungu, hii haipo.
Unataka kutuambia kwamba Mafarisayo walikuwa wanatafuta uhalali wa kuacha nini? Kuacha mke. Kwa hiyo Yesu akasemaje? Haipo.
Akasema huku kwa Mungu huku aliweka mtu mume na mtu mke, na wakishaungana
Na mwisho Yesu alisemaje pale? Anasemaje? Mtu aweze kuamini maneno haya, kulipokea jambo hili, na alifanyaje?
na alipokea.
Alipokea.
Kwamba ukiingia kwenye ndoa unataka kutuambia
Hakuna kuachana, hakuna kuachana.
hakuna kuachana.
Na ndio maana kuachana ni kwamba sasa Biblia imesema ukimwacha usioe na yeye asiolewe.
Ila wanaweza katengana. Tutaangalia baadaye zana ya kuachana na kutengana.
Sasa maanake kwa nini anasema
Mungu amekataa kuachana.
hata sasa kuachana na kutengana si ndio yanaendana?
Iko tofauti kubwa.
Mimi si Kiswahili vizuri.
Tutaiangalia.
Haya, nimalizie hapo. Kwa hiyo talaka ilikuwa ni ya Musa, ndoa ilikuwa ni ya Mungu.
Malizia. Mpenzi mtazamaji, sio mimi. Anasema Vedasto kwa msingi alichokigundua kwamba anagundua kwa kifungu hiki talaka sio ya Mungu.
Talaka ni ya Musa na
Musa anawakilisha nani? Sisi binadamu.
binadamu na talaka.
Talaka ni zetu sisi. Mungu hajaumba. Meza matapo. Masanja.
Na niombe mpenzi wangu unayesikiliza na wachangiaji, ukiona kila ambacho anakisema mwenzako, kama kuna kitu ungetamani kuconnect hapo, lengo sio tumalize tu kipindi, watu waelewe.
Mm. Mm.
Hata kama tukibaki na jambo moja alilosema mwenzetu, tubaki na hilo, kwa sababu kipindi kinaendelea.
Amen. Amen. Mm.
Kwa tunapoishia ndio tutafanyaje?
Mm.
Tunapoanzia. Amesema talaka ni ya Musa. Mungu ana talaka. Masanja, karibu baba.
Bwana Yesu apewe sifa, ndugu mtazamaji wa DBS.
Hey.
Ni michango mizuri ambayo ametoa pasta hapa.
Haleluya.
Lakini nataka tu niseme hivi, watu leo, tuongelee leo,
Mm.
wanaingia kwenye ndoa kwa sababu ya tamaa. Halafu akishaingia kwa nia yake akaona ile nia haijatimizwa, anatafuta nia sasa ya kuvunja ndoa. Lakini sasa tunaona hapa kwamba ina maana Yesu anaufuta
Pastor Masanja anaendelezea pale, alizungumzia swala ya nia ovu.
Mm.
Yaani watu wanamfuata Yesu kwa nia ovu.
Amen.
Kwa anasema anaingia mtu kwenye ndoa kwa nia nini?
Mm.
ovu,
Ovu, tamaa.
Mm.
Kwa anapokosa mambo yake anataka tena afanyaje?
tamaa, anataka atoke.
Mm.
Baba endelea.
Oh, hallelujah.
Kwa hiyo hapa tunaona kwamba Yesu alivyokuwa anazungumza na Mafarisayo, alikuwa ameona kwanza wao nia yao
Kuna jambo hapo. Hey.
Mm.
wanataka kuhalalishiwa kwa sababu tayari walikuwa na nia zao, na yeye kwa kuangalia nia zao akawajibu sawasawa na nia zao kwamba hawa sasa wana nia fulani, sasa mimi ngoje niwarudishe mwanzo. Akawarudisha sura ya pili Mwanzo mstari wa 24 kwamba haipo hiyo, kwa sababu hata nilikuwa natafuta kugundua zaidi hapa, nikaja kuangalia kwamba sasa kama hatutakuwa mwili mmoja, mimi na mke wangu hatutakuwa wawili, bali tutakuwa mwili mmoja.
Yes.
Ina maana gani? Sasa wewe unayetafuta labda nia yako uachane kwenye ndoa, hebu jaribu kuukata mkono wako, kwa sababu umeshakuwa mwili mmoja.
Mm.
Nilishangaa sana ili andiko kwamba sasa kumbe mwenye nia ya kuachana ajaribu kwanza kutoa kiungo kimojawapo kwenye mwili wake. Sasa nikawa nimegundua kwamba kwa hiyo nia za watu ni mbaya.
Mm. Mm.
Ni mbaya kwa sababu gani? Hawana malengo mazuri. Anaingia kwenye ndoa kwa tamaa. Ndio maana leo wachungaji mnaona nyinyi mashahidi, anakuja mtu kuokoka, mwanamke au mwanaume, kwa nia kwamba nikaokoke ili nielewe, niolewe
Mm. Mm.
Nioe au niolewe.
au niolewe.
Lakini si mnawaita njoo upate mume upate mke.
Kwa hiyo sasa nia hiyo anapoona anaenda anagundua kile ambacho kwenye nia yake hakipo, anaona sasa nitatokaje, anatafuta sababu
Mm.
Kwa sababu tamaa si ni ya muda.
kama sasa naona sasa tamaa ya macho na mwili, maana ameingia kwa kuona.
Asante. Masanja anatuambia msukumo wako kwenye ndoa ndio utaamua kuendelea kuishi kwenye ndoa au kuacha. Usiingie kwenye ndoa kwa nini? Kwa nia ya tamaa. Tamaa ni ya muda tu.
Kwa hiyo inaisha yasi.
Issue ni pendo. Hapa tunatafuta umegundua nini. Mwisho wa siku tutaangalia tumegundua ni kwa pamoja. Wilson, wewe unasema nini?
Naam. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli ni mada tata, ni mada ya muhimu kwa sababu ndoa nyingi ziko ICU zinapumulia mashine. Ninaamini zitaenda kuinuka. Hakuna kitu ambacho kina vita kama ndoa. Mimi kama nilivyogundua hapa, kikubwa zaidi ni ndoa. Lakini nilivyokuwa na tafakari, ndoa ni nini? Ndoa ni makubaliano ya watu wawili ambao wamekubali kuishi pamoja, jinsia mbili tofauti. Kwa sisi wa Kristo au sisi ambao tumemwamini Mungu, Biblia inatufundisha kabisa kwamba ndoa haikuanzishwa na Mtume Paulo, haikuanzishwa na Musa. Ndoa imeanzishwa na Mungu. Kwa hiyo Mkristo unapoingia kwenye ndoa, ni vizuri sana uanze na Mungu, mwanzilishi wa ndoa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo na mimi huwa nasema ndoa pia ni wito, kama vile tulivyoitwa kwenye uchungaji. Kama hujaitwa kwenye ndoa, usiingie kwenye ndoa. Kama alivyosema mtumishi wa Mungu hapa, wengi wanaingia kwa ajili ya tamaa. Ndoa ni zaidi ya tendo la ndoa. Ndio Baadaye tunashangaa watoto wanaathirika kisaikolojia kwa sababu mtu alienda kwa kuangalia tu vitu vya mwilini. Lakini ndoa ni agano takatifu, na kupitia ndoa hata sisi hapa miamba wachungaji ni matokeo ya ndoa. Kila unayemuona amezaliwa kutokana na mapenzi ya baba na mama. Kwa hiyo bila ndoa hakuna kizazi. Kwa hiyo ndio maana Biblia inasema ndoa iheshimiwe na watu wote. Kwa hiyo kanisa linapaswa kuheshimu ndoa. Mwanamke anapaswa kuheshimu ndoa, mwanaume anapaswa kuheshimu ndoa, jamii inapaswa kuheshimu ndoa, ndugu wa mke na mume wote wanapaswa kuheshimu ndoa, hata watoto kuheshimu, iheshimiwe
Imeandika kwamba imepasa nini? Ndoa na watu wangapi?
Na watu wote.
na watu wote iheshimu wote.
Watu wote.
Na hii hata tunaona pia hata watoto, nimeona mimi ni mchungaji, kuna wazee wengine wanalalamika, watoto wanaweza kapendelea labda mama anaweza kaenda kusalimia watoto, wanasema mama kaa tu, jamani, mama yenu akae, ana mume. Inabidi pia watoto waheshimu ndoa, wamruhusu mama arudi kwa mume wake.
Maana hata watoto nao ni wanandoa watarajiwa. Kwa waache tabia hizo.
Wanandoa tarajiwa. Sasa kitu ambacho nimekigundua nilichogundua ndoa, kwamba ndoa tayari mnapokuwa kwenye ndoa sio wawili, ni mwili huu.
Kwa wewe umegundua ndoa moja.
Sasa kiungo kimoja kikishatoka ni sawasawa na tawi likitoka kwenye mti, hilo tawi jue limeshakufa. Kwa hiyo uhai wa ndoa ndio maana ndoa inafananishwa na kanisa na Kristo. Kristo ni kichwa na mwili ni kanisa. Kwa hiyo kichwa kikikaa peke yake bila mwili kimekufa. Ukiona kichwa kinadunda dunda, kimbia. Kimbia.
Mzimu huo.
Huo ni mzimu. Unashangaa unaingia chooni unakuta kichwa kinacheza chenyewe.
Asante Wilson.
Naona. Kwa hiyo na mwili vivyo hivyo hauwezi ukaishi bila kichwa.
Mimi ni shukuru.
Amen.
Sasa angalau tunaanza kupata mwelekeo.
Amen.
Mimi hapa nilikuwa natafuta tukutane mahali tuelewane. Tuongee lugha hii.
Moja.
Katika kusikiliza kwa makini tumefikia hapa kwenye kugundua kwamba kifungu hiki kwa pamoja tunakubaliana. Yesu alitaka tupe fundisho kuhusu ndoa na talaka.
Amen.
Tukubaliane hapo. Kama mnanikataa, mnikatae, tujue tena tuanze pia kuchunguza. Hapa ni fundisho juu ya nini?
Ndoa na talaka.
No.
Ndoa na talaka. Tutakaa hapo. Tunayo dakika kama 7 za kuangalia.
Amen.
Ilikuwa ni jambo la tatu katika kifungu hiki. Kwa kifupi,
Amen.
tumejifunza nini? Tumegundua ni fundisho hili. Kipindi ambacho tutafuata tutaanzia hapo. Fundisho la ndoa na talaka ambalo Yesu ameliachilia hapa na ameongea kwa lugha za kiufundi sana.
Amen.
Na hapa nimeweka maswali yasiyopungua kama 9. Maswali ya ufahamu. Mafarisayo ni watu gani? Tutawaangalia. Lakini Yesu, kwa nini wanaenda kumjaribu Yesu? Yaani, kwa nini wanamuuliza maswali kwa lengo la kumjaribu? Tutaichambua hiyo kipindi kinachokuja. Lakini nini maana ya talaka? Talaka ni nini? Talaka, usifanye haraka kuondoka Maria. Yajayo yanafurahisha.
Yanafurahisha.
Utapona tu.
Amen.
Na kama ulimwacha mume wako unarudi.
Kwa tuje na kamusi.
Amen.
Kuja na kamusi.
Amen.
Naone tazama, unaruhusiwa kupiga simu yako, kutuma ujumbe wako ili tuangalie haya.
Oh, hallelujah.
Lakini je, Mungu aliumba talaka? Tutaangalia.
Amen.
Mungu aliumba talaka? Tunaona pale mwanzo anasema tangu mwanzo.
Haikuwa hivyo.
Anaturudisha mwanzo.
Haya, je, ni sawa wanandoa kuachana? Na mstari wa 9 anasema utamwacha mke wako kwa sababu ya nini?
Ya uasherati.
Ya uasherati. Lakini anaweka koma, na yeye anayemuoa aliyeachwa anazini. Kwa hiyo tunaona pale kuna uasherati na kuna uzinzi. Yesu anaruhusu kumwacha mke wako kwa sababu ya uasherati. Tutaangalia huyu mke anayeachwa kwa sababu ya uasherati alimaanisha mke yupi? Na anayemuoa aliyeachwa anazini Sasa inakuwaje haruhusu kumwacha?
Mm. Na kule.
Alafu tena unapooa unazini. Kwa hiyo tunaona pale kuna temu mbili, uasherati na kuna uzinzi. Naye anafanya uasherati, naye anafanya uzinzi. Tutayachambua haya.
Amen.
Oh, Yesu aliruhusu talaka na nini na nini. Neno la Mungu mbona liko wazi? Lakini tutaangalia nini tofauti ya uasherati na uzinzi. Nimeeleza, lakini nini chanzo cha talaka? Ni kama ulijibu chanzo cha
Musa.
Mm.
alisema kwa sababu ya ugumu wa nini
Wa mioyo.
Mioyo.
ambao ni Musa.
Aya.
Tutaangalia.
Achilia.
Lakini maana ya towashi, kuna ametajwa hapo matowashi.
Watoashi, yes. Mm.
Yako makundi matatu ya matowashi.
Mm.
Towashi.
Ila mimi sio towashi.
Kuna ndoa nyingi zimefungwa ndoa zimefia honeymoon.
Au
Siku tu ya kwanza ndoa ikafa.
Mm.
matowashi.
Kama wewe ni towashi unataka kuoa nini?
Mm.
Tutaangalia baadaye. Kuna makundi matatu ya matowashi: kwa kuzaliwa, kwa kujifanya wenyewe na kufanywa na watu.
Usioe. Mm. Mm. Kwa kufanywa. Mm.
Sasa kipindi ambacho kinakuja tutaangalia katika kifungu hiki,
Mapema kabisa mchungaji sio
Mm.
katika kipindi kinachokuja sasa tutaangalia katika kifungu hiki tunajifunza nini.
Mm.
Kuna shule kubwa iko mahali hapo. Nataka nisimalize utamu. Kipindi ambacho kinafuata, sogeza kiti chako. Nataka nikupatie dakika moja kama sio sekunde kadhaa, uambie watazamaji watarajie nini kipindi kinachokuja, kwa sababu tukisema umejifunza nini ni wiki ijayo.
Mimi niseme
Unaambia nini watazamaji?
kwanza, nimwambie mtazamaji leo hujatusikiliza vizuri.
Ndio nawaga hivyo.
Sasa tunaanza na sisi ni wabobevu.
Mm.
Yaani si ukituona sura kama vijana hivi, lakini tumebobea kwenye mambo yote.
Amen. Mm.
Lakini kuna mtumishi wa Mungu hapa hajafunguka vizuri. Na hisi mchungaji Wilson huku nyuma umemwona kazi, umemwona, mimi umeniona sana, lakini mwamba huyo hapa bado utapata vitu vizuri. Lakini nawaahidi vitu vizuri kwa sababu kwanza wenyewe hata nisipowaahidi wanajua habari maalum kinapatikana nini.
Unawaahidi nini?
Lakini kwenye kipindi hiki kila siku utakuwa unakiona kipya na mambo yakiwa mapya, na tutajibu maswali mengi ambayo yamekuwa ni shida.
Mada tata. Yaani hapa tutakuja na mada tata.
Ambayo yamekuwa shida.
Mm.
Tutagusa huku mbele mpaka kila kitu.
Asante. Amesema yajayo yanafurahisha. Masanja, watarajie nini wiki ijayo?
Mimi nafikiri tu sasa watu wasogeze viti kwenye TV, kwenye kipindi hiki, na mimi najua kuna watu ambao walikuwa wanataka kutoa mguu kwenye ndoa.
Na sauti waongeze.
Sasa nafikiri tu waanze kubadilisha nia zao. Wengine ni wahenga hapa sasa, kama mimi na miaka 25 sasa, lakini ndoa sasa nimeona hata jana usiku ni mpya. Waboreshe ndoa zao, kwa sababu panga linalokuja
Mm.
Masanja anasema
ni kukata kamba zinazotaka kumchomoa mtu.
sogeza kiti.
Huyu anaweza akawa na
Amen.
Asante Masanja. Anasema sogeza kiti wiki ijayo.
miaka 25 jana mpya.
Wilson,
Naam, naam.
Yani jana usiku ilikuwa mpya.
Jana mpya ulikuwa mpya.
wewe unaambia ni watazamaji wiki ijayo?
Amen. Bwana Yesu.
Maana ni kama tumechokoza tu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu mtazamaji wa habari maalum, mimi cha kukwambia jiandae kupokea kutoka kwa Bwana, lakini pia ni vizuri unapotazama kama umeoa, kaa na mwenzi wako ili wote mpokee, mpone, kwa sababu dawa nzuri itaingia. Mwanamke anapata sindano yake na we mwanaume unapata ya kwako. Kwa hiyo jiandae tu, naamini kupitia kipindi hiki ndoa nyingi zitakwenda kupona kwa jina la Yesu, maana mwanzilishi wa ndoa ndiye ametutuma kwa ajili ya kuleta kipindi hiki. Ninaamini watumishi wa Mungu wamejaa Roho Mtakatifu na hakika utapata madini ambayo ndoa yako itapona. Kwa hiyo Mungu akubariki sana.
Asante sana mpenzi mtazamaji wa kipindi cha DBS, ikiwa na maana ya Discover Bible Study, kujifunza kwa kugundua. Nilikuwa mimi mwendeshaji kipindi chako Pastor Kazi. Tumekuwa na mada nzuri kutoka kwenye kifungu cha Mathayo sura 19 mstari wa kwanza mpaka 12. Kwa pamoja tumepatana na wachambuzi hawa ya kwamba ni fundisho la ndoa na talaka. Na kwa sababu tumechokoza, wiki ijayo sio mbali, tukutane majira kama haya na saa kama hii kwenye kipindi chako cha DBS ili kukuletea uchambuzi, maarifa Ni nguvu. Yesu akasema watu wangu wanafanyaje?
Anaangamizwa.
Wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Lakini maarifa yanakufanya uwe huru, ufanye kwa ubora, usikae mbali, walike na wengine, ndugu jamaa na marafiki, kwamba kipindi cha DBS kimerejea, tuko hewani kwa kishindo na kwa nguvu.
Amen.
Mungu akubariki sana. Tukutane tena wakati mwingine majira kama haya. Ni mimi mwendeshaji wako Pastor Kazi wa madhabahu ya TAG Shiloh Mission Center. Mungu akubariki sana. Amen.